Pride.
Wanawake oye! Sasa wakati nikielekea kuhitimisha, niwakumbushe jambo moja la msingi ambalo nilisisitiza pia kule Zanzibar wakati wa maadhimisho, na hili ni lile la mmomonyoko wa maadili kwa watu wetu, kwa vijana wetu ndani ya nchi yetu. Haipendezi, haifurahishi, na hakuna wa kumtupia lawama. Lawama ni kwamba jamii yetu ya Tanzania tulitetereka kwenye malezi, tulitetereka kwenye dini, kwenye kushika dini. Paliposhikwa dini, penye malezi mazuri, yale hayatatokea. Kwa hiyo twendeni tukaangalie tumekosea wapi, tuanze upya, tulinde mila na desturi zetu, tulinde heshima yetu kama Watanzania. Lakini jengine, kuna mengine ya kuletewa, tukatae yale ya kuletewa. Sisi kama taifa tukatae yale ya kuletewa, tuyakatae kabisa, kwa sababu yakija hayamuumizi mmoja. Leo yamemuumiza kwa jirani, kesho ataingia kwako, wala huwezi kujua saa ngapi yanaingia. Watoto wetu wana mambo chungu mzima huko nje, huwezi kujua saa ngapi yanaingia. Turudini wazazi, viongozi wa dini, sisi viongozi wa serikali, wanasiasa, twendeni tukatizameni nini cha kufanya kuirudisha nchi yetu kwenye maadili yake, tulinde mila zetu na desturi zetu. Lakini kulikuwa kuna malalamiko ya
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba reg mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.